Al Kheri Online TV.
Mimi naitwa Sudi bin Hussein, ni mzaliwa wa Kigoma, Mimuha, nimekulia Dar es Salaam. Nimekuwa mfanyakazi wa mamlaka fulani Dar es Salaam kwa muda wa miaka 40. Siku moja natoka kazini, nataka kuelezea mpaka nimefikia hapa. Nilipofika maeneo fulani, niliona mbingu kama kuna mpasuko fulani hivi. Kule ilikuwa inazungumza lugha ya Kiarabu na mimi Kiarabu sijui. Inakuja moja kwa moja, moja kwa moja kwangu kama ile radio call, walking talk. Sasa nilichukua ghafla, nikauchukua mkono wangu kaupeleka juu. Nilivyoushusha moja kwa moja ulikuja katika hili pande la moyo hapa kwenye ziwa hapa. Nilipofikisha hapo ile mkono, basi ulimi tayari ukawa umetiisha kutamka na huko mbinguni huko, kwamba ilikuwa nasema Sudi bin Hussein tawala al-ashara fi lisani min ajri hadhir wal hadhir fihi fa huwa ala qadri Allah yarhama kulla abadi min ashara fikum min sirat al-mustaqim. Nikapata mshtuko na mimi nikawa najibu wa rabbana ala almasihi min dhikri alladhina ala qadri min Allah wa huwa al-asiru fil qalamu fa inna hadhihi rahma kudura ila dhihri nas. Kapata mshtuko. Niliporudi nyumbani nilikuwa nakaa Mwenge. Wale watu wa Mwenge wananijua vizuri tu. Nikawa nazungumza, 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 lakini tafsiri mimi kuitafsiri kwenye lugha ya Kiswahili siwezi. Baada ya siku chache, kwanza siku ya pili yake, maana ilikuwa siku ya Jumamosi. Siku ya Jumapili hali ilikuwa imezidi, maneno yanakuja zito. Basi nilimuitisha nabii mkubwa wangu akaja. Sasa mimi nazungumza, lakini wewe wao hawasikii. Ndipo nikapata tamko la Kiswahili katika lugha ya Kiswahili, nenda kasomewe Tabaraka. Mimi Tabaraka nilikuwa sijui. Kaambiwa nenda kasomewe Tabaraka na fulani. Huyo fulani aliyotajwa alikuwa yuko Mwanza. Nikamwambia mamangu kwamba nimeambiwa nikasomewe Tabaraka na fulani. Basi akasema huyo fulani mwenyewe yuko Mwanza. Ikaja tena nenda kasomewe Tabaraka na fulani. Huyo fulani alikuwa ni shemeji yangu, alikuwa anakaa Ilala. Basi tukatoka tukaenda mpaka Ilala. Kufika shemeji yangu alikuwa hayupo, akaitishwa. Alipokuja nikamwambia, bwana, nimeambiwa unisomee Tabaraka. Mimi Tabaraka nilikuwa sijui. Wakati ninapanda basi nakwenda nilikuwa na claim Tabaraka, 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 Tabaraka ili nisije nikaipoteza. Basi nilipomwambia nisomee Tabaraka, yeye akachukua kitabu cha Qur'ani akasema, ala, kumbe Qur'ani ndani ya Qur'ani hii Tabaraka ni ndani ya Qur'ani. Basi akanipa msuli nikavaa, akachukua kitabu kile akanishika kichwa, akawa ananisomea ile Tabaraka. Akanisomea kadri alivyokuwa nasoma, nikawa na badiliko la ulimwengu, azifu kwamba mimi ni mgeni. Nika katika mshangao. Basi alivyomaliza, kapikwa chakula, nikala pale, karudi nyumbani. Niliporudi nyumbani siku ya kwanza, ya pili, usiku nimelala, nikasikia azana inaaziniwa mbinguni. Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa ilivyokuwa inaaziniwa ilikuwa hailembwi ile Allahu akbar, ilikuwa mkato tu, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu, haikuwa haendelezwi. Sasa kilichotokea pale nikaona kwamba hii azana ni kitu kikubwa, nikaanza kujifunza pale. Nilipoamka nikamwambia rafiki yangu mmoja ambaye ni marehemu sasa hivi, basi akanambia hili jambo litakuwa zito. Siku iliyofuata ulishuka mwezi mzima, mfano kama vile Nabii Yusufu ulivyomshukia, the same na mimi hivyo hivyo. Ule mwezi ulishuka kama futi 15 kutoka pale niliposimama. Upande wa kushoto kwa mwezi kulikuwa na nyota moja, Upande wa kulia kwa mwezi kulikuwa na shada kama tasbihi zinamwekwa mwekwa namna hii. Nyuma ya mwezi kulikuwa na watu wanapita kule, lakini hawaoni. Basi nimeweka mikono hivi natetemeka, nikasema neno la Kiarabu, ana maawal fi rasuli Muhammadi. Nikazinduka. Asubuhi nikamwambia rafiki yangu, bwana, leo mwezi umeshuka. Ah, umeshuka vipi? Nikamhadisia. Akasema, mbona Nabii Yusuf alipata hivi kweli umeona? Ndio. Ngoja kuuliza kwa Waislamu. Basi nikawa sasa ninapita nauliza, wengine wasema, ah, hii ndoto yako bwana, usimwambie mtu, hiyo siri yako. Nikamwambia sasa mimi nitajuaje sasa? Lazima niulize ili nipate kujua. Nikawa naenda kuuliza, kauliza, kauliza, huyu ananiambia hivi, huyu ananiambia hivi. Baadaye watu wakajua kwamba ninazungumza lugha ya Kiarabu. Kila siku zilivyokwenda kulikuwa vitu vinakuja kunisalimia. Ile minara miwili, minara ya Maka ile ilikuja kuanguka miguuni mwangu. Jua lile lilishuka na sauti nikaisikia. Na siku nyingine nikaonana na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Nilipokwenda kwake nimekuta kakaa kwenye kiti. Nikaenda nikaweka kiti changu hivi, kichwa changu hivi, akaweka mkono wake, kukaja nuru kubwa kusapoti ule mkono. Unaona? Na siku nyingine nimeonana na Rasulullah Muhammad bin Abdullah katika msikiti fulani, akasoma aya, nikasema ikaja ishara kwamba Muhammad anakuja. Basi akatokea. Alipotokea akasimama pale anaposimama imamu pale, akazungumza aya hii moja inayozungumzia yatima, kisha akaweka kidole chake hichi akanionyesha na mtu mwenyewe sasa hivi yupo. Ilikuwa na maana kwamba fil alamu alladhi ila ashara fil kalamu fiha alladhi kullu basuru min dhikri ila. Wale wanaojua lugha ya Kiarabu wanaweza kufasiri kipande hicho. Na siku ingine tena nimekuta nimepanda mbinguni. Wakati ninapanda nilijiuliza nikasema, hivi nikiwaambia binadamu wenzangu kwamba mimi nimepanda mbinguni, wakiniuliza umepanda na nini, ni watawajibu vipi? Basi nilijiangalia hivi nikajikuta nimekaa katika ua fulani limetengenezwa vizuri kabisa katikati. Wakati ninakwenda kuna mahali nilifika nikatoka kwenye ua nikaswali rakaa mbili, sijui ni wapi. Nikarudi tena kwenye ua lile nikaendelea huko, nikapita wingu wa kwanza huu. Nilipopita wingu wa kwanza, nilipita wingu wa pili, nikaingia ule wingu wa pili. Kuingia nikakuta kwa mfano kasurubiwa ile picha ile imebandikwa pale. Basi ilinipa ghadhabu, nikaenda nikaipiga teke ikadondoka. Ilipodondoka imejifunika, nikaenda kuifunua, Isa mwenyewe ibn Mariamu akawa yuko hapo tayari, yuko pale amesimama, amevaa nguo zake, amesimama, ameweka nguo zake mfano wa combat, mfano wake nguo za aina ya kaki. Nikamwambia wanakungojea huko, bi maana kwamba tulikuwa juu, kaweka kidole chao cha shada, wanakungojea huko. Yeye ametulia, ndevu zake kiasi fulani, nywele zake zimerudi hivi, alikuwa na nyusi zake nene, macho yake rangi, ndani yake rangi ya bahari, kwa hakujibu chochote. Nikazinduka, nikamwambia rafiki. Sasa siku moja akaja bwana mmoja anajua lugha, akanambia nasikia unazungumza Kiarabu. Nikamwambia ndio, lakini lugha ya Kiswahili mimi sijui. Akanambia mimi najua Kiarabu, hebu sema. Nikasema kadha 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 kadha. Akatafsiri, sasa umejua umesema nini? Hapana, hapo umesema kwamba mimi ni katika kuitafsiri Qur'ani, aya hii maana yake kadha kadha kadha, aya hii maana yake kadha kadha kadha, na mengi niliyozungumza. Akaniambia hebu niambie kuhusu Ahmad Mirza. Basi mimi nikatamka katika Kiarabu, akaifasiri kwamba unajua umesema nini? Nikamwambia mimi sijui. Akanambia umesema kwamba Mirza Ghulam Mirza Ghulam Ahmad matendo yake na ibada zake zote bure mbele ya Mola wake, kwa sababu aling'ang'ania jambo ambalo analijua uhakika wake. Haikuwa anajua kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad, la nabii baadi min ajri haq, la nabii baadi huwa al-ashra fi lisani, lakini akajiita yeye kwamba ni mtume. Hili amekuleta chuki mbele ya Mola wake. Kwa maana hiyo akasema naam, hiyo ndio imani yetu. Akasema kwamba kwa maana hiyo kuna shekhe wangu yuko Ubungo, nitakwenda kumwambia mimi nilikuwa nakaa Mwenge. Bila shaka atapenda, kwa sababu hii lugha unayozungumza ni lugha nzito, lugha babu, lugha asilia. Yule bwana akaenda akamwambia shekhe, shekhe akataka kuja na mimi. Nikaenda kwake siku ya Jumamosi, nikaanza kuzungumza. Kazungumza lugha, wanafasiri. Kila wakifasiri jambo linakuwa zito. Shekhe anaitwa Sheikh Harun, marehemu sasa hivi. Maana tangu nipate hivi huu mwaka wa 37 huu. Akanambia, kijana, wewe Mungu amekupa, lakini hao waliopewa walikuwa wamepewa na muujiza, wewe utaonesha nini? Basi nikapata fikra. Ilikuwa saa 8 nikatoka pale tulipokaa, yule bwana na wanafunzi wake watu wazima wanachukua elimu kwake. Basi nikatoka kwenye jua, nikaweka ishara juu, nikachora, nikasema Rabbi ala hashara fili. Basi nikamwomba Mwenyezi Mungu adhihirishe kwamba haya nilionayo, haya ninayozungumza ni kweli. Basi lile jua liliwaka sana, halafu lilirudi. Wale wanafunzi nikawaita, tazameni. Basi wanafunzi walimuita wenyewe mwalimu wao, waliona lile jua limepoa la saa 8 na upepo unakuja, duara lote unaliona. Shekhi akaja akaangalia lile jua akasema, da, hili jambo si dogo, na si mimi tu, watataka kujua dunia nzima. Nikaondoka, akaniambia kwamba wewe nataka uje baada ya siku 3. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuja baada ya siku 3 kwa sababu jambo hili kwangu mimi limekuwa zito. Nataka niende Mwanza. Nikawaambia na ndugu zangu wapate kujua. Kaenda Mwanza, nikarudi na nikaendelea sasa. Yule bwana akawa amefariki. Ndio hivyo. Basi nikaendelea kwenda kutafuta watu wanaofasiri lugha. Mwaka 87 nilikutana na Sheikh Mataka, Hamisi Mataka. Alikuwa na hapa Kariakoo, alikuwa anafanya darasa. Alikuwa anafundisha chuo. Kaenda ili kutafuta tafsiri. Bahati nzuri yeye lugha akawa anaijua, ndio akawa anatafasiria, nikawa najenga imani, anatafasiria, najenga imani. Kwa hiyo hivi sasa hivi ni kwamba naitangaza dunia kwamba naweza kuzungumza habari za Mwenyezi Mungu, naweza kuzungumza habari za mitume wote, lakini kupitia lugha hii ya Kiarabu. Hii lugha ya Kiarabu sio ya kwangu wala haiko kichwani kwangu. Hii lugha ya Kiarabu inakuja na kutoka, inafika katika pande la moyo. Na niko tayari kuhojiwa, niko tayari kutoa ushahidi, na naweza kujibu zaidi ya maswali 1000 kwa siku kwa kutumia lugha ya Kiarabu. Nahitaji kwamba watu wanifasiri, watizame, waangalie, wakute ndani yangu kuna nini, alafu watumie, kwa sababu hii lugha limadha huna ajira fil haqi wa min ajri haqi wa huwa alfadila min haqi wa huwa fasaha min fasaha Allah alladhina awal qurbi imani fi dini min Allah rabbil alamin. Kutokana na hizi nyakati zimekuwa zinaondoka, nyakati hizi za mwisho. Ndani ya Qur'ani imeandikwa kwamba nyakati za mwisho watakuja Juja, alama ya mwisho watakuja Juja wa Majuja, watafanya uharibifu mkubwa, kwamba watakuwa katika ardhi, watakula ardhi ndio chakula chao, na watakula miti vile vile, watakula miti. Sasa ile Mwenyezi Mungu amezungumza katika elimu. Kula ardhi sio kwamba atakuja viumbe ambao watakuwa na kula ardhi kwa mdomo, hapana. Maana yake ni kwamba ndio hii sasa hivi ambako mtu anapima hatua 30 Kwa 60. Anakwambia bwana, nipe milioni kadhaa. Huyo anakula ardhi, ndo tafsiri yake. Kula miti, watu wanakata miti sasa hivi mpaka serikali inapiga kelele, hao wanakula miti. Ikasema tena, na wakati huo mtoto hatomjua baba wala baba hatomjua mtoto. Hii vile vile Mwenyezi Mungu amezungumza katika elimu. Tafsiri yake ndio haya madanguro, haya magesti yako mengi mpaka mitaani. No, watoto wa zinaa wanazaliwa mle. Je, watoto wale watamjua baba? Baba atamjua mtoto? Hizi ndio dalili za kiyama. Nyingine ni kwamba kutakuwa dalili za kiyama, kutakuwa na udogo wa elimu. Hii sasa hivi ndio tuko watu tumelala kwenye sayansi, watu asilimia kubwa tumelala katika elimu ya sayansi. Sasa hivi sayansi ni sehemu moja ya ugombanishi, ni mtihani. Fa unjira nasa ala ashara fi sani baadhi alladhi wala aqdir min Allahu rabbil alamin. Natumaini kwa leo nifikie hapo. Fa ujidda nasru bi hakamu Allahu wa hadha, salamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.